Tumeamua na sisi tuko na furaha kwa sababu katika bunge na saa hizi sisi watu wa pwani tuko na Mheshimiwa Mwashako peke yake. Huyu Mheshimiwa Mwashako peke yake ndiye anayepambana na wale mabepari kule. Sisi huku chini tumeamka sasa, tutakuwa na yeye, tutakuwa na jeshi la baba, na jeshi la baba ni Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Osotsi na mheshimiwa wengi tu, na mimi pia ndio Sifuna. Na Kenya hii, Mombasa, kwa safari hii tutaikomboa, Kilifi tutaikomboa. Hakutakuwa tena na chama ambacho kinamuondoa Sifuna, kwa sababu Sifuna ndio Secretary General wetu. Wakimuondoa hata sisi tunaenda wapi? Wakimuondoa sisi tunaondoka Masibo. Wakimuondoa sisi tufanye nini? Wakimuondoa sisi tufanye nini? Tunaondoka. Asanteni sana.
Haya, nataka mtayarishe atakaye kuja next ni Babu, na tunasema kabla aje, nataka mtayarishe sasa, kabla Babu aje hapa, manake bila Babu, bila Babu. Sasa niseme mambo mawili. La kwanza, sisi we are in Linda Mwananchi by choice, manake tunafahamu Kenya inavyoenda haiendi sawa sawa, na sisi kama viongozi ambao wamejiunga na Sifuna tunaamini kwamba ile spirit ya baba aliyetangulia mbele za haki, Baba Raila Amolo Odinga, hii spirit liveth in Sifuna. Ile spirit ya kutetea mpwani leo hii iko ndani ya watu walio hapa wakiongozwa na Orengo na Sifuna. Tuseme ukweli, hii serikali iliyoko mamlakani leo ilitembea ikituambia itasuluhisha shida ya ardhi pwani, lakini kile tunachoona ni title deeds inaipetiwa ndo kwa watu wale wako na eka moja moja, wale wako na eka mbili mbili, yale mashamba ambayo ni maelfu ya ekari, hayo hayaongelewi. Watu wetu bado wanatatizika kukuwa maskota kule Njokako, Taita Taveta, ukija Mombasa, ukienda Kwale, enda Kilifi, Lamu na Tana River, tunasumbuka na mashamba. Leases zina expire lakini zinakuwa renewed mlango wa nyuma. Tunasema hivi kwa serikali iliyoko leo, if they are serious on matters land, they must form a serious commission ya kutatua zile leases zilitolewa kinyume cha sheria. Cha pili, tuko na watu ambao wao wanasema uchumi wa Kenya umebobea. Niulize watu wa pwani, ni wangapi wameona uchumi ukiwa mzuri? Hakuna hata mmoja. Maisha ya watu wa pwani yamezidi kuenda chini, gharama ya maisha inaumiza watu wetu. Sasa Mheshimiwa Babu, Mheshimiwa Sifuna na sisi sote, naomba mshike hiyo roho ya kutetea pwani, na mimi kama Mwashako nitaungana na timu Linda Mwananchi ili pwani tunapo form the next government, hata pwani iwe na viongozi wa kutajika ndani ya serikali ijayo. Ombi langu tunaposonga mbele, harambee, harambee! Tunaposonga mbele, United Opposition ishikane na Linda Mwananchi ili tupeleke mtu nyumbani. Harambee! Nichukue nafasi hii sasa kumleta kwenu, na Civilizer ni kushukuru sana. Civilizer amefanya kazi kubwa ya kuandaa mambo haya. Tumeshirikiana na yeye kikamilifu ili kazi hii ifanyike. So we truly as Linda Mwananchi, we truly salute you. Nimulete kwenu.